Hello guys, welcome back again. Jina langu ni RajabSynic. Leo bwana, nakwenda kuelekeza njia mpya ya kuweza kusoma SMS za mwenzi wako, yani si kwenye simu yake. Cha kuzingatia maelekezo haya, lazima uwe umeshika simu yake. Nadhani hapo tutakuwa tumeelewana. Yani lazima ushike simu yake ili uweze kuseti, si ndio? Hatua ya kwanza, utaenda kwenye foni. Kabla ya kucancel video, subiri, hatutumii kodi. Sawa, hiyo ni ya zamani na simu nyingi haikubali, hatumii kodi. So tabonyeza vidoti vitatu juu. Hii ni kwa watumiaji wote wa Android, ni jambo ambalo pia natakiwa kuzingatia hizi setting kwa watumiaji wote wa Android. Tumia simu yote Android, fuata maelekezo yatakupa matokeo halisi. So wote kuzingatia hivi vitu ninavyokuambia, then utaangalia na toleo la simu yako, kwa sababu huenda simu yako isikuletee mpangilio kama huu, kwa sababu kuna mwingine anatumia Samsung, mwingine Tecno, mwingine nani, mwingine Infinix, mwingine Oppo. Kwa hiyo ukienda setting, sio kwamba kila mtu itapia sawa kama hivi inavyoonekana kwangu, lakini kuna vitu vya kuzingatia. Ila kama wewe unatumia Tecno kama mimi hapa kwa kutengenezea na kwa kuweza kuset hiyo simu nani hiyo nani forwarding, itakuwa simple. Nitabonyeza vidoti vitatu huku juu. Baada ya kubonyeza vidoti vitatu nitabonyeza setting. Baada ya kubonyeza setting, kuna maelezo mengi yatatokea. So nitatafuta kipengele kilichoandikwa calling accounts. Calling accounts itatokea namna hii. Sasa basi, yule mtu ambaye anataka kuchukua mawasiliano yake, mfano hii ndio simu yake, tuashumu hii ninayoitumia mimi ndio simu yake na line yake, au anatumia line moja au kama anatumia mbili, sawa. Kwa hiyo utaklik account nani ile namba ambayo nitaka ikipigiwa uwe unapata zile SMS na call. Nitabonyeza hapo. Mimi natumia mfano, natolea mfano kwa hiyo namba moja. Itatokea hivi, maelezo yatatokea mengi. So wewe utaenda kwenye sehemu iliyoandikwa call forwarding, utabonyeza call forwarding. Utasubiri, itategemea na kasi ya simu yako, so utabidi usubiri ili uweze kukamilisha setup. Baada ya kufunguka itaonekana hivi. Unaona? Baada hapo utabonyeza hapo juu kabisa palipoandikwa always forward. So ukishafika hapa utatia namba yako ya simu hapa. Umeona? Mfano mimi nitatia namba yangu sifuri ngapi ngapi. Umeona? Hizi ni za mfano tu hapa, nazipachikia ovyo ovyo, sijui ngapi. Kisha nabonyeza turn on. Umeona? Hii turn on. Na kisha bonyeza turn on. Kwa hiyo unaweza kukuta kwako ipo tofauti kimpangilio mpaka kufika hapa, lakini kile kinachotakiwa unakuwa umekipata. Baada hapo uta turn on. Baada ya turn on hapo utaendelea kupokea call na SMS kwenye simu yako, kwenye namba uliyoweka. Kumbuka hii ni simu yake, namba unaweka hapo ni ya kwako, usije ukajichanganya za kwako zikaenda kwake.